Sawa na mwili mdogo, lakini nimekwisha vibaya.
Shida ni nini?
Mama huyu alibadilika, akaanza changamoto ndani, tukakosa kuanza kuelewana.
Mama gani huyo?
Mke wangu akaanza manyanyaso, akawa ananinyanyasa ndani.
Ehe. Yuko wapi?
Yuko hapa ni mwajiliwa.
Ninyi watu wa Mpimbwe na Mlele mna mambo, ndo nakokuta wanaume wananyanyaswa. Kule Mpimbwe nilikuta mwanaume analalamika ananyanyaswa kindoa. Wewe?
Ni kweli, na hatuwezi kwenda kwenye madarasa ya jinsia, tunaona aibu, lakini ni kweli wanaume Tanzania hii wananyanyasika sana.
George Beatus, kesi yako iko kwa hapa. Kesi yako ilipelekwa Mahakama Kuu ikatoka mali kuuzwa. Hebu tuambie likoje hili? Hebu tuambie likoje hili?
Nashukuru mheshimiwa. Kwa jina naitwa George Beatus. Mimi ni mkazi wa hapa Inyonga Mlele. Nilioa mke wangu kwa ndoa kanisani kwa imani ya dini ya RC mwaka 2012. Baada ya kumwoa mke wangu alikuwa hana ajira. Ila baada ya kuishi naye miaka kadhaa kama minne akabahatika akapata ajira, kwa sababu alikuwa ni mhitimu wa chuo kwenye upande wa masuala ya kilimo na mifugo. Akabahatika akapata ajira. Nikasema namshukuru Mungu, sasa hapa ujasiriamali wangu utakaa vizuri. Du, kilichonikuta sasa sivyo hata nilivyokuwa nafikiria. Kumbe nilikuwa sasa nimepata moto ndani. Mama akaanza kubadilika. Unavyoniona hapa mheshimiwa saizi, kwa hii changamoto hata nikirukaruka suruali inaenda chini yenyewe. Sawa na mwili mdogo, lakini nimekwisha vibaya.
Shida ni nini?
Mama huyu alibadilika, akaanza changamoto ndani, tukakosa kuanza kuelewana.
Mama gani huyo?
Mke wangu akaanza manyanyaso, akawa ananinyanyasa ndani.
Ehe. Yuko wapi?
Yuko hapa ni mwajiliwa.
Ninyi watu wa Mpimbwe na Mlele mna mambo, ndo nakokuta wanaume wananyanyaswa. Kule Mpimbwe nilikuta mwanaume analalamika ananyanyaswa kindoa. Wewe?
Ni kweli, na hatuwezi kwenda kwenye madarasa ya jinsia, tunaona aibu, lakini ni kweli wanaume Tanzania hii wananyanyasika sana, wanaona aibu kusema tu.
Amefanya nini huyo mke?
Huyu mama baada ya kuwa tumekorofishana ndani hatuelewani kwa sababu ya manyanyaso yake, akaamua yeye kwenda mahakamani kunipa talaka.
Ehe.
Akaenda mahakamani akanipa talaka, mimi bila kujua kinachoendelea, nikastukia tu nimeshapewa talaka. Nikaanza sasa kupambana na ile kesi, namna kufuatilia hiyo talaka ili niweze kuisolve. Nikaenda mahakama ya wilaya ikashindikana, nikaenda mahakama ya mkoa kanda ikashindikana.
Ehe.
Ikabidi mimi nikae nitulie, nikasema sasa huyu mwanamke labda ni kweli alikuwa anitaki, kwa sababu kila ninakopita inaonekana na yeye ananifuatilia, anaweka vipingamizi. Mara ya mwisho nimekwenda mahakama ya mkoa kanda, akaenda akaniwekea wakili, akaniwekea pingamizi kwamba mimi swala langu lisisikilizwe. Nikawa nimechoka na fedha nikawa nimeishiwa.
Sasa unataka tukusaidieje kwenye hilo?
Okay, sawa, mimi sikuumia sana na ile talaka yake. Kilichoniumiza ni kwenye upande wa chumo la pamoja, akawa ameorozesha vitu ambavyo sio sahihi, na kibaya zaidi akaorozesha nyumba ambayo mimi alinikuta nimeshaanza kujenga nikamaliza naye.
Ehe.
Kiwanja ni cha kwangu. Kiwanja nimekipata mimi mwaka 2009, nimekuja kumuoa yeye 2012. Leo hii eneo linawekwa kwenye orodha ya chumo pamoja kwamba kauzwe.
Yuko wapi? Yuko wapi huyo?
Na toka tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka jana 2025 nimetolewa kwenye nyumba kisheria kwa nguvu. Sina sehemu ya kukaa hapa, nimepewa hifadhi chumba kimoja. Nyumba imefungwa mpaka leo.
Aya. Ni nani aliyeelekeza hivyo?
Alielekeza hivi ni mahakama, kwa sababu alikwenda akakazia hukumu. Baada ya kukazia hukumu, ile hukumu akaipeleka.
Ya, sasa ndo nilichokuwa nasema kwamba jambo likiamuliwa kimahakama halitenguliwi kwa maelekezo. Likiamuliwa kwa mahakama tunaruhusiwa kutokuridhika, ila usiporidhika unatakiwa upande ngazi ya juu, mahakama ya juu itengue maelekezo ama uamuzi wa mahakama ya chini. Sasa mimi nikupe pole, lakini ushauri tu, hebu onana na ndugu yetu wa Mama Samia Legal Aid ili upate msaada wa namna ya kwenda, lakini uandike na namba yako ya simu, nitakusaidia.
Katibu tawala, si uongee na mtumishi wako amuonee huruma mume wake wa zamani. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sasa walipendana hawa? Amuonee huruma yule mtumishi. Hana hata mtoto anayefanana na baba. Eti hana mtoto anayefanana na baba? Wapo wawili. Sasa si aache yawe, hata kama baba kamuudhi, si yawe anaangalia hata hiyo chata. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hebu ongea naye basi, ameshafanikisha mada nyingine. Alafu upendo unazunguka, kuna siku atampenda tena. Ndio tumeiongea, msisitizo nimeweka kwenye lile eneo kwamba kwa kuwa ni hukumu ya kimahakama hatuwezi tukaitengua kwa maelekezo, lakini atapata msaada wa kisheria, lakini na mkuu wa wilaya aongea pia na muhusika. Inawezekana kuna wakati hasira zinapanda, lakini binadamu tuliumbwa kusamehe, na tuko kwenye mwezi wa Kwaresima na mwezi mtukufu, majira ya kusameheana haya. Hata ukimtesa sana sasa unanufaika na nini? Haya, na mimi nitapata namba yake ya simu huyu ndugu yangu. Haya, wa mwisho ili tuwalete waheshimiwa naibu mawaziri kuja kujibu
Asante, asante sana kiongozi mkuu wa serikali Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kwa jina naitwa Geoffrey Joram Dana. Malalamiko yangu ni kwamba sisi tulikuwa na baba yetu ambaye alifariki mwaka 2009. Tumekaa muda wote huu bila kufungua mirathi. Tumekuja kufungua mirathi baada ya miaka 10. Baada ya kufungua hiyo mirathi tulifuata taratibu zote. Basi na baba yetu alikuwa na wake watatu. Mamangu wa kwanza aliyemuoa kwa kufunga ndoa, wengine aliwaongeza baada ya kuwa kipato kimeongezeka. Basi baada ya kuwa amefariki baba yetu huyo, mama zetu pamoja na sisi wana watoto tulikaa tukakaa kikao tukafungua mirathi. Kumbe katika kundi lile, katika kufungua mirathi, huyu mama yetu mdogo hakuridhika na hiyo hali. Basi tumekwenda mahakama ya kwanza ile, basi maswala yakawa yamekwenda vizuri, lakini huyu mama hakuridhika akakata rufaa. Basi tukaenda mahakama ya pili ambayo ni ya wilaya. Tukaenda kule na kwenyewe yule mama tukambwaga. Hakuridhika, akakata rufaa tena mahakama ya juu zaidi ambayo iko Sumbawanga. Alivyokwenda kule na kwenyewe akafika kabwagwa. Sasa baada ya kuwa ameona kwamba ameshabwagwa sehemu zote hizo, msimamizi wa mirathi alichukua hatua kama alivyokuwa ameelekezwa na mahakama. Sisi wanufaika ambao tulikuwa ni watoto tukawa tumegawiwa maeneo. Siku ya kugawiwa maeneo hata kamati ya huduma ilikuwepo na kutupiga picha. Basi tumekaa muda wote huo tukijua kwamba basi kwa kuwa hili limekwisha, kila mmoja atajali majukumu yake. Lakini ule mama hakuridhika tena, ikabidi aende baraza la ardhi la wilaya. Sasa mazingira aliyoyatumia kule sisi ndo hatujui.
jambo la mahakama kuu linaamuliwaje na baraza la ardhi.
Ndio hapo sasa ninaposhangaa mpaka hivi leo baraza la ardhi na mwenyekiti wake wakatengua maamuzi ya mahakama kuu. Basi yule mama
Baraza la ardhi la wapi hao?
na hapa Inyonga.
Mwanasheria wa wilaya, mwanasheria wa mkoa yuko wapi atuambie? Hata Mama Samia Legal Aid. Baraza la ardhi la kata la wilaya linaruhusiwa kutengua maamuzi ya mahakama kuu?
Mheshimiwa, ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa kwa sababu hawana mamlaka hayo. Kwa hiyo hawawezi wakatengua.
Mi sijasomea sheria, lakini ishakuwa waziri wa katiba na sheria naiona iko kushoto.
Labda tunaomba
Hebu walitenguaje? Hebu tuambie.
Baada ya kuwa tuko kule kwenye baraza la ardhi, basi tulikuwa yeye alikaeleza na sisi tukaeleza. Siku anatoa hukumu akadai kwamba yule mama amepewa ushindi. Basi yule
Jambo lilishaamuliwa na mahakama kuu. Hebu tunza hizo nyaraka uje umkabidhi mkuu wa wilaya ili tuchukue hatua ya utekelezaji wa amri ya mahakama.
sasa Sawa, hizo dokumenti zipo.
Tunza hizo document kwa sababu hicho kitakuwa kituko tu. Kama jambo limeshaamuliwa na mahakama kuu haliwezi kuja kufunguliwa barazani huko alafu na baraza litengue uamuzi wa mahakama kuu. Hiyo haipo. Mimi nilitaka ukusanye vizuri nyaraka nimwelekeze mkuu wa wilaya akusaidie kutekeleza hukumu. Si ni sawa ndugu yangu? Hebu mpe mic. Si ni sawa ndugu yangu?
Sawa sawa. Sasa baada
Wewe wala usihangaishwe. Kama unayo hukumu ya mahakama kuu haiwezi ikatenguliwa na baraza la wilaya. Na Mama Samia Legal Aid ndugu yetu afisa yuko hapo, hebu zipitie hizo nyaraka, alafu baada ya hapo mshauri mkuu wa wilaya akawakabidhi maeneo yao.